Matukio machache niliyoshuhudia ni kwamba bana, zile zama za fitna na figisu figisu bado hazijaisha. Mimi nitegemea kwamba pengine utulivu upo kwa sasa na pengine observers wa CAF wanafanya kazi yao vizuri na pengine hakuna kashikashi yoyote. Sasa wale Al Ahly Tripoli wao walitegemea kweli watamfunga Simba, kwa sababu ni kama walibeba matokeo yao mfukoni. Kuanzia dakika ya kwanza walianza eka eka. Of course kwenye kushangilia sisi tumeachwa mbali. Huo ndo ukweli, na hii naisema nikiwa na legitimacy na uhalali wa kuyazungumza haya. Sisi kwenye kushangilia tuko hovyo kweli kweli. Hatujui tunashangilia ushangiliaji wa aina gani. Yaani sisi mara tumeimba visingeli, mara tumefanya hivi, mara tumeongea tu uwanja. Yaani hatunaga system. Lakini wale jamaa kwenye kushangilia kweli Waarabu wametuacha mbali. Hiyo cha kwanza. Watu mwanzo mwisho wako hivi yani. Wananyanyuka, wanaenda. Walichonikera mimi ni pale ambapo wameona hawapati matokeo wanaanza kurusha chupa za maji kwenye benchi lao la ufundi. Sio kwa lengo wachezaji wa Simba, wanarusha chupa za maji zile kwenye benchi lao la ufundi, lakini pia wakiona faulu imetokea wanamtafuta refa yuko wapi. Yaani refa amechezesha ile mechi kwa pressure sana hiyo jana, kwa maana kwamba akiangalia jukwaa, of course mashabiki walifurika kweli kweli. Alafu matukio ndio hayo, mara wamerusha chupa. Dakika za mechi zinamalizika, marefa wanatolewa na escort. Yaani wanatolewa kwamba hii mara baada ya dakika 90.
Ya polisi mara baada ya dakika 90 hali haikuwa shwari
Alafu mbaya zaidi nitakuja nikupe hiyo, Aishi Manula na yeye akakutana na changamoto pale.
akiwa jukwani.
Goalkeeper akiwa jukwaani akafanyiwa fujo na afisa moja wa polisi pale kwenye mechi ile ya Libya pale. Ripoti zinazungumza baadaye, utamsikia pia semaji Ahmed Ali. So unajiuliza maswali. Of course hawa jamaa kwa usajili waliofanya na kikosi kile ambacho wanacho, walitegemea dhahiri shairi watampiga mnyama goli nyingi, kwa maana 3 na kuendelea, ili wakamalize shughuli yao pale kwa Mkapa. Kwa sababu we imagine mchezaji mmoja tu Mabululu yule ni bilioni 4. Yaani Mabululu peke yake amesajiliwa kwa bilioni 4. Katembo
Yeah, binafsi naona kochi Fadlu Davids amefanikiwa kwa maana ya ametoka bila kufungwa katika ile mechi ya Al Tripoli. Amefanikiwa kwa sababu ilikuwa ni mechi ya away. Hizi mechi ziko mbili, manake unaenda ugenini afu unakuja nyumbani, sio? Kwa hiyo unakuwa una akiba. Kama kwake ilipata matokeo bila kufungana, manake anakuja kumaliza mechi nyumbani. Ukiona ile tension kubwa ya Al Ahly Tripoli, manake waliamini na wao pia ilikuwa ni muda wao jana kupata matokeo dhidi ya Simba Sports, wakiamini kabisa wakienda away ambako ni Benjamin Mkapa, sio maarufu kama kwa Mkapa atoki mtu, wamekufa watu wengi pale, sio? Kwa Al Ahly aliamini kabisa jana ndio ilikuwa siku kwenda kumaliza ile mechi, lakini bahati mbaya mikakati ya Fadlu Davids uliona namna yake, mechanism za kujilinda zilikuwa ziko bora kabisa. Na binafsi mimi niliona Simba yes, alichokipata jana alideserve, japokuwa kuna makosa machache ambayo ingewezekana akina Jana Ho angeweza kurekebisha kule mbele. Manake walifanikiwa jambo moja tu Simba, kuzuia asifungwe. Lakini pia binafsi ningeona kwa ukubwa wa Simba jinsi ilivyo dhidi ya Al Tripoli, ingewezekana pia atakupata goli vile vile. Kama watu ambao walikuwa wamekaa mbele kina Jana Ho angekuwa kwa makini, ingewezekana Simba pia akapata magoli, si ndio? Yeah. Kujilinda amefanikiwa kwa sababu unajua Simba hizi sio level zake za kutoka hizi hatua kabla kuelekea makundi. Simba takriban misimu minne mitano anakuwa anavuka hizi hatua, sio? Kwa hiyo kwa Simba haikuwa hatua kubwa sana kutoa kiasi kikubwa kuweza kuumiza kichwa namna ya kumtoa Al Ahly Tripoli. Ukubwa wa Simba jinsi ulivyo na hatua za robo finali kadhaa mara kadhaa amefika, nafikiri ilikuwa sio sahihi sana kwa Al Ahly Tripoli kufikiri kwamba anamfunga Simba pale nyumbani. Angalia hapa na wakonge ndani ya Simba Sports ambao hizo medani wamezipita muda mrefu, kina Mohamed Shabalala, kwa Mohamed Shabalala, Shomari Kapombe, wao hizi mechi wamecheza mechi nyingi sana tena kubwa kuliko hizi, si ndio? Kwa hiyo binafsi niliamini kabisa Simba ya tu anavuka, na of course mpira huwezi kutabiri matokeo mpaka uchezwe, lakini kwa Benjamin Mkapa Al Tripoli manake anakuja kumaliza mwendo pale, kwa sababu Simba atakuwa uwanja nyumbani, atakuwa na faida mchezaji wake wa 12 kwa maana mashabiki wake, lakini hata ile vibe ya mashabiki Benjamin Mkapa inakuwa iko kubwa zaidi, lakini hata ile confidence manake Simba wao wamejenga mentality kwa maana Benjamin Mkapa hatoki mtu, lakini kwa level ya timu kama Al Tripoli, kama alikufa kina Al Ahly misimu iliyopita, japokuwa sio Simba hii, lakini kwa Al Tripoli pia naye anaenda kufa vile vile.
anaenda kufa, lakini ukiangalia sasa anaenda kufa vipi kama wako vizuri? Kwa sababu kama ni kusalimia lango la Simba walisalimia sana, na kilichotokea tu ni ile bahati Ya mpira kutokugusa kamba, lakini ukiangalia kuna nafasi ambazo direct kabisa goalkeeper Musa Kamara ameenda kuokoa, lakini zingine yeye mwenyewe alikuwa hawezi kuona, ni wao tu wanapaisha na mambo kama hayo. Lakini pia ubora wa eneo la ulinzi la Simba chini ya kamanda mwenyewe kwa sasa Abdulrazak Hamza, kazi anayoifanya. Lakini ukiangalia unaona kabisa ni timu ambayo iko flexible na ina wachezaji heavy kweli kweli, kwa lolote mwingine linaweza ikatokea.
Yeah, nasema Simba atapata matokeo Benjamin Mkapa kwa sababu kubwa moja. Unajua hizi mechi za home and away, manake mtu akiwa home ndio sehemu ambapo ana deploy mifumo yake yote ya ushambuliaji. Kwa hiyo kitu ambacho jana Al Tripoli walikifanya, manake walijimaliza silaha zao zote. Kwa hiyo Fadlu Davids kazi yake ni ndogo tu, kwenda kusoma mchezo wa kwanza ambao ni mchezo wa jana. Kama hao Al Tripoli ndio walishambulia kwa mtindo huu, lakini dakika 90, si ndio walipata on target nafikiri zilikuwa 2 na off target kama 4, si ndio? Kwa hiyo namna gani ambavyo Fadlu Davids anakuja kubadilisha sasa hiyo mentality, manake kutoka kwenda kujilinda ikiwa Benjamin kwenda kushambulia, sio? Why? Kwa sababu hata ile vurugu mara baada ya mchezo ulioiona ni namna ambavyo Al Tripoli waliamini kuanzia wachezaji, technical bench mpaka fans wao wote waliamini wanaenda kumaliza mchezo ile jana, sio? Lakini uliona wameshambulia muda mrefu, lakini huoni shambulizi ambao liko la wazi kabisa, manake walikuwa wanamtafuta mtu mmoja tu Mabululu pale mbele, si ndio? Lakini namna ambavyo Mabululu alikuwa anacheza na kina Hamza, si ndio?
Hamza.
Pamoja na kina Malone Fondo, alikuwa hajapata nafasi ile clear kabisa kusema kwamba muone golikipa Kamara, haiwezekani kwa sababu ukuta wa timu ya Simba ulijua kabisa focal point, manake wachezaji wote ambao wanacheza nyuma ya Mabululu wanamtafuta yeye Mabululu wampe pasi ya mwisho ili afunge magoli, si ndio? Lakini defense ya timu ya Simba imeweza kumkava Mabululu, hajapata clear chance hata moja.
Na ukijaribu kuangalia baadhi ya wachezaji au mchezaji mmoja mmoja kwa majukumu ambayo amepewa, kwa sababu ukiangalia Simba ameenda kucheza objective football, kwamba tuende kwa ajili ya kulinda, lakini kwenda kufanya counter attack, mashambulizi ya kushtukiza. Walifanikiwa katika maeneo hayo, lakini vipi kwa upande wa eneo lao la ushambuliaji ambalo sasa liko chini ya Jean Charles pamoja na kina Ateba, kule kuna Mutale, alafu kule kuna Balua. Kuna impact yoyote ambayo unajaribu kuiona sio tu kwenye mechi ya jana na kwenye mechi zingine katika eneo la utengenezaji wa nafasi, Simba wanaonekana bado wanapambana, wana struggle katika hilo.
Nafikiri ni kweli bado wanapambana, na nimekuambia awali hamna eneo gumu ambalo walimu tunaumiza kichwa kama eneo la ushambuliaji, kwa sababu katika eneo la ushambuliaji manake haihitaji tu wewe peke yako, unahitaji na watu wengine pia uelewe kwamba huyu midfield wangu mshambuliaji anaweka pasi wapi afu atakuwa amemaanisha nini, sio? Kwa hiyo unaona, unapoanza kutengeneza timu unaanza eneo la defense, kwa maana goalkeeping pamoja na hapa mbele defense, unakuja midfield na kwenye attacking. Sasa kwenye attacking manake lazima ujue wenzako wanacheza vipi. Simba anaonekana kabisa pale mbele hakuna chemistry nzuri kati ya Edwin Balua, Ahoua, sio, lakini pia pamoja na Mutale, sio.
Mutale, yeah.
Mutale anaonekana anacheza kiindividual zaidi, maana kila akipata mpira anachowaza yeye ni kubeat defenders ambao wako mbele yake mmoja baada ya mwingine. Sasa kwa jinsi ilivyo, skills zake jinsi alivyo, anaishia kupoteza mpira na Simba atakushambuliwa tena. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Fadlu Davids bado ana kazi ya kucement chemistry pale mbele, bado haijakaa vizuri sana.
Kwanza Simba kwenye formation yao, namna ambavyo walikuwa wanacheza, tayari kocha Fadlu Davids alikuwa anaamini anaweza akapata matokeo away kwa namna ambavyo timu yake ilikuwa inacheza, kwa maana ameanza kuattack na mawinga wawili ambao mawinga wote hao wawili kiuhalisia ni wazuri kwenye kwenda kushambulia, lakini pia kwenye eneo la namba 10 ameattack na kiungo mmoja ambaye alikuwa Jean Charles Ahoua, na eneo la mwisho alikuwa na mshambuliaji mmoja ambaye ni namba 9 Pasei, ambaye niliamini pia katika chansi nyingi ambazo Simba watajaribu kutengeneza, yeye watakuwa wanamtazama Ateba kama mtu wa mwisho ambaye atakuwa anakwenda kumalizia. Lakini formation ya kocha Fadlu Davids ilikuja kuonekana kama imebadilika baada ya Tripoli kuanza kupeleka pressure kwa upande wa Simba, hasa wakishambulia zaidi kupitia maeneo ya pembeni. Ndio maana unaweza ukaona kipindi cha kwanza Tripoli walikuwa wanafikiria zaidi kupita maeneo ya pembeni kwa kupiga mipira ya chini, kwa maana tunasema pasi fupi fupi ambazo zinapita chini, jaribu kumfungua mpinzani kwa njia ya mpira kwa kupiga pasi fupi fupi kwenda kwake, lakini ikawa ni changamoto, ikaonekana kuna changamoto kubwa sana. Second half wakaja na mipira ya juu, yani tunajaribu kupiga mipira ya cross idondoke kwenye box ili tuweze kufunga mabao kwa kupitia mipira ya cross, lakini bado pia ikaonekana ni changamoto. Sasa Simba kulingana na namna ambavyo Tripoli walikuwa wanacheza, Simba wakaamua sasa Balua huwezi kwenda kushambulia kwa sababu tayari timu muda mwingi inashambuliwa. The same pia katika eneo la kiungo Debora Fernandes Mavambo huwezi kusogea juu zaidi ya mstari kwa sababu timu inashambuliwa muda mwingi. The same pia kwa Kagoma Hauwezi kuvuka hata mstari wa katikati kwenda kushambulia. Kwa hiyo utahitaji kuwa na idadi kubwa sana kwenye eneo letu la mwisho. Why idadi kubwa? Kwa sababu tunataka tuwe na uwezo mkubwa wa kumeza mashambulizi ya mpinzani, na wakaweza kufanikiwa katika hilo kwenye kipindi cha pili. Kwa hiyo ni aina ya game ambayo Tripoli wametoa favor ya kushambulia, lakini bado wameonyesha wana quality ya wachezaji. Yaani unajua wakati mwingine tunakaa hapa tunaidiscuss Simba. Ni Simba ambayo imejitambulisha Afrika. Hata Tripoli walivyokuwa wanaivaa Simba wanajua wanacheza na timu kubwa.
Yeah.
No matter kwamba Simba imebadilika katika maeneo gani. Lakini pia Tripoli lazima tuwape heshima walionayo, kwa sababu ni Tripoli ambayo kwa sasa hivi Afrika, unajua katika msimu ambao Simba walicheza na Orlando Pirates kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba anatoka hatua ya robo finali. Ahly Tripoli yeye ndiye aliyekwenda kukutana na Orlando katika hatua ya nusu finali.
Yes.
Na yeye ndiye aliyetolewa na Orlando. Orlando anakwenda finali katika mashindano haya.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tukumbuke ni moja kati ya timu ambayo kwa sasa kwa miaka hivi karibuni imekuwa ikifanya vizuri sana. Na hata ukiangalia kwenye sajili zao ambazo wanazifanya zinaonyesha kwamba ni timu ambayo kwa sasa inahitaji kuonyesha heshima kubwa sana hasa katika mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo naamini kabisa Simba hata game ya Dar bado kuna ugumu ambao watakwenda kukutana nao, licha ya kwamba wana hiyo favor ya mashabiki, wana wachezaji wakiwa katika dimba la Benjamin Mkapa, kuna namna ambavyo wanaivaa mechi, huwa wanatamani sana kuiua mechi mapema bado, lakini kuna heshima na discipline kubwa sana ambayo Simba anatakiwa kuingia nayo mbele ya Al Ahly Tripoli, kwa sababu Tripoli wana watu ambao wana uwezo wa kuifanya mechi kuwa ngumu. Mmemtaja Mablulu, lakini aliingia namba 9 wao yule kinara kabisa ambaye nadhani msimu uliomalizika alipiga zaidi ya goli 12 kwenye ligi ya kwao pale Libya.
Yes.
Kwa hiyo unaona ni aina ya wachezaji ambao ni hatari kweli. Kuna ameingia nafikiri zilikuwa touch mbili, kuna nyingine inaenda kula, yes, inaenda kula nguzo ya pembeni.
Atakupa balaa.
Utasifu tu labda defense ya Simba sasa hivi inajitahidi, inafanya vizuri. Malone na Hamza kuna namna ambavyo chemistry yao imetengeneza ugumu kuifungua Simba katika eneo la mwisho. Lakini unaona kabisa Tripoli ni timu ambayo hata away wana uwezo wa kuja kushambulia na wakatafuta chochote kitu. Ubaya wa hizi mechi kiisha 1-1 huko nyumbani, mwenzio anafuzu kwa goli la ugenini. Kwa hiyo kuna huo ugumu, Simba wana kazi ya ziada hasa kwa kocha Fadlu. Kitu kingine ambacho hamjangamua kwenye eneo, ametoka kuzungumza Tom hapo kwamba Simba ikishafika eneo la namba 8 wanakwenda juu, wanafanya nini? Ni kitu ambacho cha kutazama zaidi kiufundi. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba namba 8 kwenye makaratasi anacheza Debora Fernandes Mavambo, ambapo kiuhalisia timu ikiwa imekamatwa yeye anakuwa anacheza zaidi chini, yani anashuka chini kutengeneza pivot na namba 6. Kwa maana ya yeye jana alitai na Kagoma kuonesha kwamba timu hiyo compact zaidi kwenye eneo la kiungo. Lakini je, timu ikiwa ina advantage ya kwenda kushambulia, mtu pekee ambaye anakuwa wa kwanza kufanya mikimbio anakuwa ni Jean Charles Ahoua. Wakati huo Simba ikiwa inatarajia zaidi kushambulia kupitia maeneo ya pembeni, Barua, Joshua Mutale, ambao hawa wote wawili wanaotegemewa kwenda kushambulia zaidi maeneo ya pembeni, bado final product yao haikuonekana nzuri katika mchezo wa jana. Kwa hiyo mechi ya nyumbani, kwanza maeneo ya pembeni yanahitaji kuboreshwa zaidi. Final product, coach lazima awaambie wale wachezaji Barua na Mutale, mwisho tunataka tupate nini? Lazima muwe na uwezo mzuri wa kutengeneza chance ambazo zitakuwa free kwa namba 9. Pili, namba 10 Jean Charles Ahoua, piga nje ya 18, lakini pia lazima uongeze creativity kwenye kutengeneza chance.
Kabisa. Bana, hao ni Simba wamechakatwa na baadaye nimesema tutaongea hapa. Weka tu salio la kutosha, utapiga simu. Umeonaje michuano hii ya kimataifa? Na kabla hujaenda kuangalia michezo mingine kwa haraka haraka, nikumbushe michezo mingine ya ligi ya mabingwa ilichezwa. Hiyo jana Gor Mahia akiwa nyumbani katika dimba la Nyayo Stadium pale alikuwa akiumana na National Ahly. Ahly ameacha kuanza kiunyonge unyonge, ameenda kushinda idadi kubwa ya magoli.
Away.
Ameibuka na ushindi wa goli 3-0.
Goli 3-0. Pesta
Bao la kwanza likifungwa na Rami Rabia na ile hapa ni beki ile.
Beki
Alafu mabao mawili yakifungwa na Percy Muzi Tau.
fungwa na Pesta, yes.
Tau huyu ambaye stories zilikuwa nyingi kwamba Ahly wana mpango wa kuachana naye na nini. Kocha akasema hii chuma bado naihitaji. Tau dakika 15 na 73 akamaliza shughuli. Gor Mahia yuko nyumbani Nyayo Stadium pale.
Mechi nilikuwa naifuatilia wakati kwa game I think ya Arsenal ilikuwa inaendelea huku, afu huku game ya Gor Mahia na Ahly. Kile Ahly wanachokifanya wao ni kuonyesha sisi ni wakubwa. Gor Mahia na Ahly ni mbingu na ardhi kwenye ubora. Ahly of course, Ahly ni top club, timu ya nyota 5 Afrika. Kwa hiyo si kawaida kawaida, na hata ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanacheza, sio kwamba waliivaa ile mechi, yani wao muda mwingi sisi tunahitaji kukimbiza, kupiga pasi. Ilikuwa tu ni wao wanatengeneza chance, ikishakaa kwenye njia wana score. Kuna muda nikaona mpaka hata wanafunga anaenda kucheka pembeni kwamba ni bebe, yani kama vile Timu ambayo wamekutana nayo sio timu ya daraja lao. Nadhani wao wameanza vizuri away. Wameanza vizuri away kwa maana ya kwamba msingi wa magoli matatu nyumbani, Cairo pale itakuwa rahisi kuimaliza mechi na kusonga katika hatua ya makundi. Lakini Percy Tau ni miongoni mwa wachezaji hatari zaidi kwenye kile kikosi. Nadhani katika watu, mimi wanasema katika watu wenye rangi nyeusi amefanikiwa Uarabuni, Percy Tau yeye yumo. Yeah, of course unajua si rahisi kwenye timu kama Ahly ukapenya, ukawa na nafasi kubwa.
Simaele yule kule Pyramid.
Yuko Pyramid lakini mpaka leo imani ipo kama haipo. Mimi nakwambia ukweli, Mayele kuna muda ilifika kipindi mpaka kwa ugomvi na kocha. Umeelewa? Lakini Percy Tau tunazungumza sasa hivi ni msimu wa ngapi toka wamemtoa Ulaya. Wamemtoa Ulaya amekuja hapo mpaka kuna muda akanasema Piso, kwa nini umetuletea huyu mtu? Mbona sisi tunaona tumetumia pesa nyingi kumleta lakini bado yes, wakasema mbona bado hatupi matunda ambayo tunayataka.
Brighton huko.
Lakini sasa hivi kila shabiki wa Ahly ukimuuliza kuhusiana na Percy Tau anakubali mziki wake anaoonyesha katika haya mashindano.
Anafurahia kabisa. Na hayo ni mambo tu yanaendelea, na tunaona bana ligi imechanganya, ligi ya mabingwa lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu mtamu sana.
Yeah.
Msimu mtamu sana. Red Arrows wao wakiwa nyumbani watu walijua wanamaliza shughuli. Na yao wakakutana na Kimbembe huko. Kwa hiyo yani kila mtu anapigana huko. Pyramid wakiwa wanacheza na APR, walicheza pale Rwanda, nakumbuka APR akiwa nyumbani.
Yeah.
Wanaongoza bao hadi dakika za jioni. Fiston Kalala Mayele anakuja anasawazisha, ngoma inaenda 1-1. Lakini APR hao ndio waliotoa Azam FC. Je, Azam FC hata angekuwa nyumbani angeweza kumsukuma
Pyramid nje.
Piramidi hii?
Ah, hiyo game nyingine sasa ingekuwa hiyo. Shangaa watu wangewahusika.
APR msiwachukulie poa bwana.
Ah, of course. Hamna mtu yani kwenye ukishakanyaga hatua hizi usimchukulie poa mtu, ukikamata piga sana.
Piga sana. Bwana sawa, ngoja tupokee simu bana.
Akikushinda tafuta plani nyingine.
Wadau wawili watatu hapa tuwasikie na wao wanasemaje. Una leseni yako.
Ya, ni kweli. Unajua swala la Yanga ameshinda, lakini bado watu wanaona kama alipaswa kushinda magoli mengi. Sababu ziko nyingi. Sababu ya kwanza ni ubora wa squad list ya Yanga. Yanga imekuwa na squad list bora sana hasa msimu huu mara baada ya kuongeza akina Prince Mpumelelo Dube, Clatous Chota Chama, lakini Jean Othos Baleke. Kabla ya kuongeza hao, Yanga msimu uliopita still bado ilikuwa na kikosi bora sana, akina Stephane Aziz Ki, lakini kina Pacome Zouzoua na kina Maxi Mpia Nzengeli pia. Kwa hiyo Yanga ilitegemea kupata magoli mengi kwa sababu pia hata mshindani wake naye pia hakuwa na huo ubora, hana hivyo viwango. Kwa hiyo kila mtu alijua kabisa leo Yanga kama sio tano kama kawaida yake basi hata goli 8. Kwa hiyo uchache wa magoli ambao umetokea, of course watu wengi wamekuja kudoubt, lakini ziko sababu ambazo inawezekana zilipelekea Yanga kupata magoli machache. Ilionekana wazi kabisa Prince Mpumelelo Dube alikosa magoli takriban matatu, angeweza convert zile nafasi kuwa magoli, lakini still bado convert nafasi moja, Yanga akaondoka na jumla la matatu. Lakini binafsi naona, unajua Yanga wameenda Ethiopia, lakini kumbuka wametoka katika majukumu ya kimataifa. Takriban wachezaji 14 wa Yanga Africa walikuwa wametoka katika majukumu katika nchi mbalimbali kwenda katika majukumu ya kimataifa. Djigui Diarra alikuwa nchini kwake Mali, lakini takriban wachezaji 7 walikuwa katika timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio.
Yes, Khalid Aucho walikuwa Uganda, South Africa dhidi ya timu ya South Africa. Kwa hiyo ninafikiri pia hiyo kitu ni kama ilikuwa na uchovu fulani hivi iliwapelekea wachezaji wa Yanga wasio katika ile spirit yao ambayo tumewazoea kawaida. Ukiwaangalia tulivyokuwa na flow ndani ya kiwanja, hawakuwa Yanga ambao tumekuwa tumewazoea siku zote. Kwangu mimi excuse kubwa inawezekana ikawa ni safari. Safari kwa maana wameenda katika nchi tofauti wakiwa na mentality ya kwenda kucheza michuano ya qualification ya AFCON 2025. Kwa hiyo wanajikusanya tena pamoja, wanaenda Ethiopia dhidi ya CBE. Hawakuwa na mentality sahihi sana, lakini pia walikuwa na fatiki kwenye miili yao, lakini fatiki kwenye akili pia. Kwa hiyo hawakuwa na ile flow yao ambayo walizoleka ndani ya kiwanja.
Wow. Na kwa ubora wa squad Young Africans lineup ilivyopangwa katika eneo la ulinzi, ulitarajia kuona kwamba Yokwasi Atola anakosa nafasi ya kuanza kwenye mechi ile ambayo ilikuwa inahitaji fluidity kwa maana acceleration, kupandisha zaidi mashambulizi, akaanza na Dickson Job, alafu akicheza na asili ya mabeki wote wakati.
Ya, ukimsikiliza coach ya Miguel Gamondi mara baada ya mechi ni kama alijua kitu ambacho kingeweza kwenda kutokea baadaye. Na ndio maana ukimwona Miguel Gamondi anaanza ma defenders, solid defenders, kwamba Dickson Job kama fullback namba 2, lakini Mwamnyeto Bakari pamoja na Ibrahim Bacca kushoto, anaanza na Boka. Ujue kabisa kwamba hiyo mechi Yanga ni kama kuna kitu amekikusudia. Inawezekana Gamondi alijua flow ya timu yake haitakuwa katika rhythm ambayo imezoeleka. Kwa hiyo ndio maana akaeka watu ambao of course experienced na watu ambao Anawaamini zaidi, akiamini inawezekana mchezo usiwe mchezo mzuri zaidi kutokana na fatiki ambayo wanakuwa wako nayo. Kwa hiyo Gamondi alijua atashinda ile mechi pengine kutokana na tofauti kubwa ya quality ya wachezaji wake na timu ya CBE. Ndio maana pia katika eneo la kujilinda hakupuuza, akaweka watu ambao anaamini kabisa watajilinda kwa kiwango bora zaidi, tofauti na ambavyo aweza angeweka watu wengine ambao pengine alikuwa na wasiwasi.
Okay, sawa. Na eneo la ushambuliaji limekuwa ni mwiba katika vilabu kwa hapa nchini. Tumeona watu wanachukua goli nyingi sana kwa maana Stephane Aziz Ki akiwa kwenye ubora wake huwa ana create chance nyingi sana, lakini yeye mwenyewe pia ni mfungaji mzuri. Imekuwaje kwenye mechi kama ya pili sasa, ukiacha dhidi ya Kagera Sugar, Young Africans wanaanza kutengeneza pressure katika umaliziaji wao. It's either wapaishe wagonge mwamba, lakini pia kipa acheze, lakini pia hata kumlenga kipa, vitu ambavyo sio kwa Yanga ile ambayo tumeizoea misimu iliyopita. Wakimpata mnyonge wanampiga kweli kweli. Nakumbuka msimu uliopita kuna wakati waliwahi kumpiga TP Mazembe home and away, yani ameenda akampiga kule kule, ameenda kushinda ugenini bwana kwa Waarabu Young Africans. Lakini kwa sasa kama vile kuna papara katika eneo la mwisho, wakati ukijaribu kuangalia pale kwenye eneo la mwisho ndo Maxi Pacome pamoja na Aziz Ki, Dube akiwa juu pale. Kuna kipi ambacho kinakosekana kiufundi kwa wachezaji?
Nafikiri David, timu yoyote hasa eneo la ushambuliaji ndilo ndio ambalo lina kazi kubwa sana. Yaani mwalimu yoyote wa mpira wa miguu, eneo la ushambuliaji ndio eneo ambalo linatumia akili nyingi sana kwenda kufanya umaliziaji. Kwa nini? Kwa sababu ni eneo ambalo mchezaji ama mshambuliaji unakuwa unacheza ukiwa pia unasoma anticipations za wachezaji wenzako vile vile. Kwa hiyo nafikiri ingizo la striker mpya kwa maana Prince Dube, alicho nacho Dube maana yake ni sanaa tu ya kufunga. Lakini namna gani ata accommodate pamoja na kina Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, inabidi upite muda kidogo watengeneze chemistry pale mbele. Umeniambia msimu uliopita Yanga alikuwa beta sana katika kumalizia, ni kweli kabisa, kwa sababu walihudumu pamoja muda mrefu, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli na bwana mdogo Clement Mzize. Ni kama chemistry ambayo ilikuwa imenoga baadaye mpaka wanamaliza msimu walikuwa very superb. Lakini sasa hivi kuna ingizo jipya, anakuja Duke Abuya kama kiungo mshambuliaji, naye ni mpya kwenye squad list ya timu ya Yanga. Anakuja Prince Mpumelelo Dube. Kuna muda tutawachukua tu namna gani ambavyo wanaweza kushambulia kwa pamoja, utafuta ile chemistry ambayo inaweza ikapelekea magoli yawe marahisi. Na Miguel Gamondi amesema kabisa still bado anaonekana kama ana washambuliaji wako hodari sana, lakini bado yeye hajalizika. Ni kama 40% tu ya performance ambayo anaitarajia. Kwa hiyo still bado anawapika. Kwa hiyo itafika muda Yanga tu katika lizimu yao ya msimu uliopita kumfunga mtu magoli mengi 5 plus.
5 plus. Prince Dube ndio mchezaji kinara mshambuliaji ambaye mpaka sasa ameaminiwa kwenye kikosi cha Young Africans. Last time nilikuwa nazungumza hapa, nilikuwa nawaambia hapa watu kwamba Prince Dube he need to change kwa sababu yeye ndio mshambuliaji aliyetegemewa na aliyoaminiwa. Hata kwenye ligi amekuwa akidonoa akifunga goli moja moja katika kila mechi na wastani wa kufunga goli moja, ingali kuna nafasi nyingi tu ambazo anaweza akafunga magoli mengi ili kutengeneza ubora mkubwa katika ile idadi ya kuwa top scorer. Kwa top scorer huwezi kuwa na magoli machache 10 sijui ngapi, lazima uwe na 20 plus au 15 plus ambayo haiwezi kufikiwa na mchezaji yoyote. Lakini still bado anakosa ule umakini, accuracy katika ufungaji na mambo kama hayo. Unaona kabisa kwamba kuna namna inabidi kocha akae naye chini, lakini pia inawezekana kabisa kwamba Yan Otos Baleke endapo ataclick, kwa sababu tumeona kwenye mchezo wa kimataifa wa kwanza alipata nafasi ya kuingia kipindi cha pili dakika za mwisho mwisho, akija kuclick unaona nafasi ya Dube na kuipoteza, hasa katika eneo la center forward, kwa sababu Yan Baleke ni typical center forward, kwa maana namba 9 halali, na wakati huo Dube anapenda kutembea kwenye flanks zile, kwa maana kulia na kushoto.
Ya, nafikiri tofauti ya Prince Dube na Jean Othos Baleke, ukimwangalia Prince Dube toka anakuja Azam FC, binafsi nilikubali kabisa kwamba ndiye mshambuliaji ambaye anaweza kuconvert nafasi afu yakawa magoli. Unajua kwenye striking lile eneo unahitaji mshambuliaji, kuna muda sio lazima apate full chances. Wako washambuliaji ambao ili afunge mpaka apate full chance, lakini Prince Dube kuna muda anapata half chance, alafu anautengeneza mpira katika full chance na anascore magoli. Alifunga, lakini bahati mbaya akiwa Azam majeraha Akamweka benchi muda fulani, akawa amepoteza ile consistency ya ufungaji wake wa magoli. Sina shaka kwa Yanga kwa sababu bado ni mgeni na bado anajifunza baadhi ya vitu fulani. Sina shaka kwa sababu pia watu ambao wako nyuma yake kina Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, wale wote wanaweza kumtengenezea nafasi ya kufunga. Kitu pekee ambacho nakiona kwa Dube, David, ukimwangalia Prince Dube ni kama bado ana hofu, kuna muda ni kama bado anashindwa kufanya ile battle, yani ile physical battle, ni kama bado ana hofu kuhusu utimamu wa afya yake.
Injuries.
Yes, hicho kitu bado anacho, lakini kuhusu sanaa ya kufunga, kwangu mimi Dube ana sanaa kubwa ya kufunga kuliko Otos Baleke.
Oh yeah.
Otos Baleke ni mmaliziaji, lakini Prince Dube kuna muda anachukua mpira kwenye mazingira magumu, anaubadilisha kuja katika mazingira marahisi na anafunga. Na kukumbusha magoli ambayo kamfunga Aisaru Manula mara kadhaa.
Yes.
Anachukua kwenye engo ngumu, anafanya kitu kimoja dashing labda au dazzling, si ndio? Alafu anakevu mpira, anafunga magoli bora sana, lakini nafikiri kwa kipindi hiki bado ana struggle.
Yes. Bado na struggle, lakini kwako wewe unaona Dube is far better than Yan Otos Baleke.
Yes, ni mmaliziaji bora zaidi kuliko Otos Baleke.
Lakini anachohitaji yeye sasa ni nini? Ni utulivu, kwa sababu unasema huenda labda bado anahofia utimamu wake, kwa sababu tumeona akiwa anasumbuliwa zaidi na hizo injuries. Unadhani ni kama vile nyoka ambaye labda nyoka aliyomgonga mtu katikati ya msitu, ukirudi ukiguswa na jani basi lazima ushtuke, uhisi umegongwa tena.
Ya, inawezekana Prince Dube ni aina ya wachezaji ambao majeraha yake, kama unajua kuna wachezaji ukipata majeraha yanakuwa tu yana recover lakini hayaishi moja kwa moja. Unaona, anaonekana hata jana alifunga lile goli kama ulimuona juzi alivyonyanyuka ni kama anachechemea kidogo hivi. Inawezekana yeye jinsi ambavyo alivyoumbwa morphology yake, unajua kuna wakati mwingine maumbile na mtu ambavyo kaumbwa.
Yeah.
Inawezekana pia yeye yuko very prone to injury, kwa maana akigusa kidogo inakuwa ni shida. Wako wachezaji Jumatano yuko ndani ya kiwanja, Jumamosi ndani ya kiwanja, lakini still bado fitness yake imekaa level sawa sawa. Lakini Prince Dube naona kabisa ile physical battle waga anaikimbia kwa sababu anajua utimamu wake pengine hauko 100% kila wakati.
Anajua kabisa kwamba mimi ni kama ni injury prone. Kwa maana kwamba nikiguswa kidogo shughuli.
Yes.
Sasa huoni kwamba hiyo itamuondolea focus, kwa sababu huko mbele huwezi kudhani kama Yanga anaweza wakawa anakutana na timu nyepesi. Yaani kuna dalili kwamba endapo anavuka hatua makundi, kwa sababu ndio kitu ambacho wako nacho mbele, lazima wataanza kukutana na timu ngumu. Jana nimewashuhudia Ahly wanacheza na Gor Mahia. Ahly wamezoea kwa kudemadema mechi zao za awali huwa wanademadema, lakini this time wameamua kuja kweli kweli mazima mazima, wakamnywesha mtu vidonge vitatu ya jana. Kwa hiyo Yanga hawezi kukutana na timu mchekea katika hatua zinazofuata.
Yeah.
Sasa kama mchezaji atakuwa anajihofia hofia, huoni kwamba inaweza ikamuondolea focus
Ninafikiri ukiangalia wakati Yanga anafanya usajili wa dirisha kubwa, Miguel Gamondi alisema kabisa tunafanya usajili tukizingatia changamoto ambayo tumekutana nazo msimu uliopita. Na kukumbusha David, changamoto ambayo Yanga walipata dhidi ya Mamelodi Sundowns. Yes, Clement Mzize alikuwa ndo kama stand striker siku zile. Akaikosesha Yanga goli Dar es Salaam Benjamin Mkapa.
kabisa?
Akarudia makosa tena yale yale. Yes, akiwa South Africa. Sio, ikaonekana Yanga goli alilofunga la Aziz Ki, okay, alikuwa goli, lakini kama Clement Mzize angefunga Dar es Salaam au angefunga South Africa, pengine Yanga ingeenda hatua inayofuatia, si ndio?
Yes. Yeah.
Kwa usajili wa Yanga dirisha kubwa inaonekana kabisa kama una hasira fulani, yani tulete kundi la watu ambalo kama huyu ana shida tumweke huyu. Kwa hiyo nafikiri Prince Dube amekuja Yanga, lakini still bado Yanga hawamtafsiri Prince Dube kama ndio mshambuliaji pekee wa kuivusha, bali wanakuwa wanacheza kwa kipindi sasa. Kuna Otos Baleke, kama sio siku nzuri kwako ataingia Prince Dube, lakini pia kuna kijana Clement Mzize anaonekana amekuja kwa kasi zaidi sasa hivi, ni mtu ambaye anataka nafasi ya kucheza, sio timu ya taifa, sio klabu ya Yanga. Kwa hiyo nafikiri Prince Dube hana majukumu ya moja kwa moja kwamba lazima atakuwa ni yeye. No, kuna nyakati atakuwa atawekwa pembeni, atacheza Otos Baleke.
Sawa, na kwa kumalizia, kuna kitu cha kiufundi ambacho kijaribu kuona kwa Young Africans kinaanza kupotea. Jicho langu mimi linaniambia kwamba Young Africans tangu kuanzishwa kwake ilikuwa inatumia zaidi flanks kwa maana mawingers. Lakini kwa sasa Yanga wanakosa winga pase ambaye anapush kuhakikisha timu inapata matokeo kwa upande wa pembeni. Unakuta Gamondi sasa anatengeneza mfumo wa wachezaji wote kutoka wide kuingia deep kutengeneza nafasi za magoli. Unaona kuna haja Young Africans kuingia dirisha dogo lile kwenda kutafuta wachezaji, kwa sababu maeneo ya winga bado Yanga wana struggle, na leo hii bado hawana mawinga. Ukiniambia Yanga winga ni nani, mimi nitakuuliza hapo swali, utaniambia Yanga winga ni nani?
Yeah, uko sahihi sana. Yaani jicho lako limeona sawa sawa.
Kwa maana hawana mpaka sasa hivi hawana plans, kwa maana kwamba wanapokwama upande fulani inabidi warundike zaidi katikati wakatengenezee. Ndio maana wanachama mara nyingi anatoka naye pembeni, Na pembeni Chama hayuko suitable kwa sababu tunafahamu hana hiyo kasi, hana hiyo determination pia.
Ya, nafikiri sababu za Yanga kuwa na typical winger kipindi hiki, ukiachia asili yao wao wanakuwa na matypical winger. Ukimsikia Edibily Jonas Lunyamila, maana yake ndo Yanga walianzia huko kwa kina Said Maulid kama nakumbuka SMG, sio? Hata Thomas Kipese na Yanko Tom alipita pale, akina Justin Nicodemus Mtekele marehemu nao walikuwa hivyo. Kweli Yanga mfumo wao ni mawinga, mawinga na mastrika wawili pale juu, lakini sasa hivi mpira umebadilika. Kwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, modern football haihitaji sana uwe na typical wingers wawili kwenye mechi moja, maana ni kama utakuwa unajikaba mwenyewe.
Yeah.
Siku hizi mpira wanasema okay, kama tuna typical winger upande mmoja, basi upande mwingine tuwe na wing midfielder ambaye tukishambuliwa atakuwa na faida kuingia katikati, kuongeza idadi ya viungo katikati, sio?
Yeah.
Sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni ya falsafa ya Miguel Gamondi. Toka amefika hapa Miguel Gamondi anaonekana yeye hayuko comfortable sana na kucheza na matypical winger. Kama angalikuwa naye pengine angemtumia, lakini hana typical winger. David, kuna shida moja ya tafsiri ya winger, si ndio?
Yes.
Unajua hakuna namba ambayo ina uhitaji mkubwa sana ya kuonyesha skills, si ndio? Kama winga. Winga maana wanacheza ukutani kabisa mwa uwanja.
Yes.
Wewe kuna situation ambayo utakutana nayo ambayo inabidi uonyeshe skills yako. Kwa mfano 1 versus 1 situation.
Yes.
Upo ukutani na fullback naye yupo ukutani. Usipige pasi nyuma, mpite yule fullback ukapige cross ndani, si ndio? Au ukapige in ball.
Yeah.
Sasa hiyo ndio changamoto, na ndio maana siku hizi vijana wengi wanakwepa kucheza typical winger. Wengi ni mawing midfielders kwa sababu zile skills za kumpita mtu ukutani mwa uwanja kwenye touchline inakuwa hawana. Nafikiri winga mara mwisho ambaye mimi binafsi naona kama alikuwa ni very superb ni Luis Jose Miquissone, si ndio?
Yeah. Yes.
Ana uwezo wa kukuface na kukupita na kwenda kupiga in ball ndani. Kwa hiyo nafikiri huwezi kumlazimisha mtu ambaye hana skills akacheza winga, otherwise bora uchukue midfielder aongezeke, uwe na idadi kubwa midfielder kuwini mpira kila wakati.
Na umemtaja Luis Jose Miquissone. Simba mpaka sasa unadhani wamepata mbadala au tutakuja baadaye huko?
Bado lakini tutakuja, lakini bado hajapata.
Tutakuja baadaye. Hawajapata mbadala wa Luis Jose Miquissone eh?
Ya bado.
Lakini ndio Kisiki amefika.
Yeah, labda mimi nichangie tu kidogo kwenye hilo la kwamba sasa hivi miaka ya nyuma Young Africans walikuwa bora sana wakitumia typical winger, kwa maana mawinga wale wawili ambao walikuwa wanashambulia zaidi na kutanua uwanja.
Yupo.
Kwa nini sasa hivi Young Africans wameamua kuja na wachezaji ambao wengi wana sifa za kuwa attacking midfielder na sio winger per se kama ilivyozoeleka kama zamani? Unajua Young Africans ambayo imeanza kujengwa bora ilianza kujengwa kwa kuwa na mawinga pase. Ilikuwa na Tuisila Kisinda upande mmoja, baadaye akaingia Jeze Kapele Morocco upande mwingine. Lakini katika kipindi kile ulikuwa unaiona ni Young Africans ambayo ilikuwa inapata matokeo, lakini matokeo yake mara nyingi sana yalikuwa finyu, kwa maana Yanga ilikuwa ikishinda 1-0, ikishinda 2-0 kipindi cha kocha Nasreddine Nabi. Licha ya kwamba timu ilikuwa imara sana, lakini ulikuwa uone wakitengeneza magoli mengi sana. Yanga ilianza kubadilika na kuanza kutumia attacking midfielders wengi na ikaanza kupata magoli mengi sana. Nadhani chini ya Miguel Gamondi kuna mabadiliko makubwa sana ambayo umeyaona ya kiufundi, kwa maana kwenye eneo la kuattack sasa. Kipindi ambacho Miguel Gamondi ameingia ndani ya Young Africans, naye pia amejaribu kuingiza mawinga, lakini kwake mawinga hawakumlipa, kwa maana aliingia mtu kama Skudu Makudubela, lakini pia katikati hapa Augustine Okrah aliingia ndani ya Young Africans. Lakini wote kwa pamoja wameonekana wameshindwa kufanya vizuri. Why? Kwa sababu timu tayari imeshabadilika. Timu inacheza formation ya 4-2-3-1, kwenye wale watatu ambao wanakwenda kushambulia wote ni attacking midfielders. So ukija kuingiza wachezaji ambao ni mawinga, manake kwenye formation yako inaweza ukabaki kwenye system, kwenye formation ile ile, lakini utofauti ukaja, wale wawili watahitaji kucheza wide zaidi. Utakuwa na namba 10 mmoja ambaye kwake yeye Miguel Gamondi anaamini kuna kitu cha kiufundi kinapotea kwake. Ndio maana mawinga wengi ambao wanakuja Young Africans wanashindwa kufanya vizuri. Kwa nini kuna faida akiwa na attacking midfielders watatu na kwa nini hakuna faida kwenye mfumo wake akiwa na mawinga pase wawili wa pembeni? Faida ya kwanza, akiwa na attacking midfielders watatu anakuwa na idadi kubwa sana na uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi. Na Young Africans umeiona toka msimu umemalizika na msimu huu Yanga imetengeneza chance nyingi sana katika eneo la mwisho. Shida kubwa na kelele kubwa zimekuwa washambuliaji wao wa mwisho wameshindwa kumalizia hizo nafasi. Lakini kwenye swala la kutengeneza nafasi wachezaji wao wengi wamekuwa wafanisi kweli kweli. Why? Kwa sababu wengi ni attacking midfielder, yani wana uwezo mkubwa wa kwenda kushambulia, ndio maana hilo jicho la kutengeneza nafasi. Lakini pia kuna kitu ambacho kimeongezeka cha kiufundi zaidi. Kitu gani ambacho kimeongezeka cha kiufundi zaidi? Mchezaji mmoja mmoja ambaye anayataka na sifa tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikiwasaidia. Mfano, Ukianza na mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, ana sifa tofauti kabisa na wale viungo wengine wa Young Africans wanao attack. Kivipi? Maxi ni mtu ambaye tank lake limekamilika, ana energy ya kutosha.
Yes.
So ni attack midfielder ambaye anakupa faida ya kukaba, anakupa faida ya kushambulia. Lakini pia ukirudi kwa Stephane Aziz Ki, master nje ya 18 mzuri, ana uwezo wa kupiga mashuti, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi katika eneo la mwisho. The same pia ukirudi kwa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua kasi yake kulitafuta boxi, kumlazimisha mpinzani ambaye ameweka low block ni bora sana, na amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa, na Young Africans imekuwa ikifaidika na eneo hilo. Kwa hiyo unaweza ukaona una attack na watu watatu ambao wana sifa tofauti na wote wanakupa advantage. Na hii inadhihirisha kwamba msimu uliomalizika Young Africans idadi ya viungo wote washambuliaji wale plus Mudathir Yahya basi walipiga zaidi ya goli 25 kwa wale tu watu ambao walikuwa pale wanaunda ile safu ya ushambuliaji, wale attack midfielders walipiga zaidi ya goli 25.
Ndio.
Unaweza ukaona hiyo ni faida ya timu kutengeneza nafasi nyingi na kufunga magoli mengi kutumia wale viungo washambuliaji. Kwa hiyo mimi binafsi naona ni formation ama wanasema mbinu za Miguel Gamondi ndio ambazo zimebadilisha na zinampa favor yeye kuwa na viungo washambuliaji. Sasa swali lako la kwamba Yanga hauoni pengine wanaweza wakawa na mawinga pase. Yeah, of course kuna games zingine ambazo zinaweza kuhitaji uwe na watu wa kaliba hiyo, lakini bado nguvu ya Yanga ipo katika hao viungo watatu wanaoattack, na naamini silaha yao kubwa bado itaendelea kuwa hapo hapo. Na katika miaka hii ambayo wametumia hao viungo watatu wamefanikiwa, of course. Wamekwenda katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa kwa mara ya kwanza wakiwa na attack na wao viungo watatu. Wamechukua ubingwa back to back wakiwa na attack na hao viungo watatu. This time around imekuwa timu tishio Afrika Mashariki kwenye style yao ya uchezaji wakiwa wana attack na wao viungo watatu. Nao kocha ameona kwamba mimi nguvu yangu siko hapa, nahitaji kuongeza watu wengine. Ameongezeka Triple C Mwamba Lusaka, naye pia ni attacking midfielder ambaye pia anatoa nyongeza kwenye ubunifu wa kutengeneza nafasi. The same pia kwa Shehan Abraham, Shehan ambaye alitokea Zanzibar pale. Ametoka Zanzibar amekuja hapa bado tu hapati nafasi kubwa ya kucheza, lakini pia naye ni kiungo ambaye anaongeza nguvu kwenye kwenda kushambulia. Kwa hiyo timu yao imejengwa katika mfumo huo, na naamini kabisa shida bado iko katika hilo eneo la mwisho. Ukiangalia katika eneo la mwisho la Young Africans, Prince Dube, Jean Otos Baleke, Clement Mzize. Dube ameanza msimu vizuri, lakini mechi hizi mbili ameonekana kupoteza nafasi nyingi sana, na hiyo ndio changamoto ambayo hadi leo imefanya umekumbuka kwamba Yanga alikuwa anacheza na mawinga wa pande zote mbili, lakini bado naamini washambuliaji wa Young Africans kama wataongeza utulivu zaidi kwenye umaliziaji, unaweza ukaiona Young Africans ambao ni hatari zaidi kwenye kufunga mabao, kwa sababu watafunga kupitia viungo washambuliaji, watafunga kupitia eneo la namba 9. Kwa hiyo naamini ni Yanga ambayo imejengwa katika formation sahihi na kwenye timu yao hiyo hiyo wakiongeza ubunifu zaidi, Yanga inaweza akawa hatari zaidi, pengine hata Yanga ambayo ilikuwa inatumia mawinga.
Sawa. Kwa hiki ambacho tulikuwa tunakijadili hapa kuhusiana na Young Africans kwa kuto kutumia nafasi ambazo wanazipata, kwa sababu leo hii unakutana na CBE, baadaye uko mbele utaanza kukutana na timu ngumu kweli kweli ambazo zinacheza tight marking, high pressing. Unaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo Young Africans wanahitaji kubadilika pale ambapo wanapata nafasi zaidi ya moja kuzitumia kuconvert kuwa magoli, kwa sababu huwezi jua utakutana na timu ya namna gani ambayo inakufinya wewe kushindwa kuweza kufanyaje kupeleka mipira kambani au hata kutengeneza hizo nafasi.
Nadhani mtu wa kwanza ambaye anatupiwa lawama kwenye hizi game mbili ni Prince Dube. Yeye ndo amepoteza chance nyingi sana katika eneo la mwisho. Lakini lazima tujikumbushe kwamba Dube ni goal machine, yani miongoni mwa washambuliaji ambao wanalijua sana lango, yeye analijua. Kwa hiyo unaweza kusema kwenye hizi mechi mbili kwake kumekuwa kugumu kazini. Yaani amekuwa hana wastani mzuri wa convert chance ambazo Yanga ametengeneza kuwa magoli. Kwa hiyo yeye mwenyewe binafsi anahitaji kujitathmini. Nafikiri hata kwenye game ya jana mliona baada ya kufunga lile bao aliomba msamaha kwenye benchi la ufundi kwamba ya akushangilia mpaka kuna muda tu akanahisi ameumia nini, lakini baadaye akanyanyua mikono anaomba msamaha.
Kushangilia hata.
Yeye mwenyewe anaona kabisa kwa namna ambavyo nilivyo na maeneo ambayo natengenezewa hizi chance, nahitaji sana kufunga, nahitaji kuzifanya hizi chance kwa magoli.
Ndio.
Kwa hiyo yeye mwenyewe binafsi anahitaji kujitathmini na kuangalia namna bora ya kutumia nafasi ambazo Young Africans wamekuwa wakizitengeneza. Lakini wakati tuna discuss hicho kitu kwenye hatua hizi za preliminary, Yanga ndio timu ambayo imetumia nafasi nyingi na Yanga ndio timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi pia.
Sawa. Sawa. Sasa Tutakuja kwako kwa sababu hapa nimemtafuta mkongwe Uncle Tom Thomas Kipese, na atuambie kwa namna ambavyo ametazama Young Africans, yapi yanapaswa kuboreshwa, yapi ambayo ameyaona yeye, kwa sababu ni mchezaji wa zamani huyu wa kandanda Uncle Tom. Na Edgar Atemo hapa alikuwa anasema Uncle Tom ni miongoni wa mawingers ambao walifanya vizuri sana. Umetoka kuongea hapa kwamba Yanga walikuwa wanatumia zaidi mawinga. Ukamtaja Edwin Jonas Lonyamila, ukamtaja pia Thomas Kipese Uncle Tom, sio? Sasa yeye atatuambia Young Africans kuna haja ya kupambana dirisha dogo kutafuta mawinga ama inakuwaje? Maana mpaka sasa wanapambana kweli kweli kutengeneza hizi bana. Kumbe uko kwenye mishemishe.
Bwana, niko kwenye bajaji hapa, naenda kuhangaika na maisha kidogo.
Sawa bana, si tuko live bwana, tukasema tukuguse kidogo mzee wangu. Uko comfortable kweli hapo?
Comfortable sio sana, kwa sababu barabara yenyewe kidogo na mashimo mashimo haya.
Ala, uko Bonyokwa nini mzee?
Ni kama ndo natoka Bonyokwa anaenda zangu Magomeni kidogo.
Uko kweli kuna mashimo.
Umesikia inavyodunda dunda.
Ngoja
Kwa siwezi kuwa comfort.
tumwambie mheshimiwa aje
Labda baada labda nusu saa kama inawezekana.
bado sasa kipindi kitakuwa kimeisha. Sasa Uncle Tom, hilo la mashimo wetu tuachie, tutampigia mbunge hapo awatengenezee barabara bana. Mheshimiwa
Kweli sio siri tena, watu wanalalamika na mbunge Tulia tangu alivyokuja huku mpaka leo kimya.
Tangu alipokuja kufanyaje?
Barabara ni sio, alituambia barabara itatengenezwa bwana, wamekuja wametuwekea na maburudoza, matokeo yake wakaondoka nayo mpaka leo, tangu mwezi wa 10.
Kwa hiyo
Kwa changamoto.
Hiyo imefika, tutamfuata tumuulize kwa nini bana.
Kama analisikia hilo mbunge aje kututengenezea bwana barabara.
Kabisa. Bana, sekunde moja tu, dakika moja tu.
Haya haya, sawa sawa sawa.
Yanga uliwaona? Yanga uliwaona?
Yanga nimewaona. Yanga nimewaona
Dhidi ya CBE bana, nafasi nyingi wameshindwa kuzitumia. Hebu tukumbushe hizi zenu, nafasi kama zile huwa mnafanyaje?
kwa kweli, nafasi kama zile, mfano aliokosa Dube, yani sielewi kakosaje kosaje za magoli na mchezaji mkubwa ambapo anategemewa na alikuwa huko akiwa Azamu, magoli aliokuwa anafunga magoli magumu.
Ndio.
Leo juzi magoli aliyokosa, kwa kweli inabidi ajitafakari sana kwa kweli, kwa nafasi aliyozikosa, kwa sababu kwanza kawakosesha wenzake karibu hela milioni 20 au 30 walitakiwa Yanga wachukue juzi za mama, wamezikosa.
Ndio. Ndio. Hela za mama.
Wamezikosa, walitakiwa goli hata 6. Ile mechi kwa kweli siwezi kuipa kipimo hivyo Yanga, ile mechi tayari Yanga washapita, ila wajipange, washapita, wajiangalie kwenye matukio mengine ya mbele.
Yanga ameshapita. Lakini kwa namna
Lakini mechi ya juzi ilikuwa nyepesi sana.
sawa na wachezaji wa Young Africans wengi ambao tulikuwa tunatarajia kuona wanawasha moto katika hatua hizi, kina Aziz Ki, kina Pacome, kina Maxi, unawaonaje katika hizi mechi za kimataifa katika hatua hizi, ingawa walicheza na Vita leo akawapiga goli nyingi sana?
Mimi nasema kwa Yanga kutokana na muda waliokuwa nao wametumika sana wachezaji kwa kweli, mili mpaka sasa hivi haijakaa sawa, hatuwezi kuwalaumu sana kutokana na wamecheza mechi nyingi sana, kusho mechi mfululizo za ligi na eji kidogo yao kidogo kubwa kubwa kama waliokuwa wanaisema Simba mwaka uliopita, sasa hivi ndio inawapata wao. Kwa hiyo kidogo wana changamoto kidogo Yanga sasa hivi, inabidi wapambane sana, la sivyo yanaweza kujikuta mambo yakawa sio mazuri, wakaja kushangaa kutokana na aina ya wachezaji wao.
Kwa hiyo sawa, tumeongea hapa Yanga wanahitaji mawinga. Kipindi chenu mnacheza, unacheza Young Africans pale, hata timu ya taifa ulikuwa unacheza eneo la winga na ulikuwa unauwasha moto kweli kweli, walikuwa wanakuita winga teleza bwana wewe. Lakini enzi hizo na kina Lunyamila na wengine wengi.
Ni kweli.
Yanga wanakosa mawinga. Unadhani kuna haja ya kurudi kwenye mifumo yao, falsafa mama ambao walikuwa nayo zamani?
Mimi nasema mpira winga anahitajika, haina maelezo, ufanye utakavyofanya, mawinga wa kweli wanahitajika, ila tunataka kufata mifumo ya sasa hivi. Sijui tunacheza na mawinga midifida, mawinga waongo, tunajaza viungo wengi, lakini viungo wengi bila mawinga hatuwezi kupata kitu. Mawinga ni muhimu, ni muhimu. Nadhani tumeangalia mechi ya jana ya Simba, wale wachezaji wa timu ya nani wale waliocheza na Simba jana walikuwa wametumia mipira ya kucheza midogo midogo kupitisha, wameshindwa.
Ndio. Tripoli.
Baada ya kushindwa kwa wanatumia krosi sasa, mpaka krosi wameshindwa.
Kwa maana hiyo mawinga wanahitajika sana sana kwa timu zetu za Simba na Yanga. Tusiongopeane, mpira umebadilika, hamna cha kubadilika kwa mipira ya sasa, mawinga wanahitajika. Kuna kipindi watu wanakamatwa, watu wa ndani, nafasi watu wanaziba, ukishajaza ndani nafasi hamzipati kupitisha mipira, mnafanyaje? Lazima mtokee pembeni, mawinga wakimbize. Kwa hiyo tuachane na mambo yao ya kufuata wazungu, sijui mfumo umebadilika.
Kabisa.
Sio kweli, kwa mimi nchini yako. Na tunahitajika mawinga wenye pozisheni zao, wenye namba zao, wacheze kama tulivyokuwa tunacheza sisi.
Ndio.
Kama anatokea mguu wa kushoto atokee upande wa kushoto, kama winga anatumia mguu wa kulia atumie kwenye mguu wake wa kulinga, ndio cross zinakuwa sahihi zaidi.
Wazungu saizi kina Salah anatumia kushoto lakini anawekwa kulia.
Ndio, lakini akikosekana Salah, sasa tusifananishe mbingu na ardhi.
So naona mambo
Anavyocheza Salah usimfananishe na Barua au ukamfananisha mchezaji yote, lazima ufananishe na mtu yule, ni dunia ingine bwana.
Kweli.
Kwa tukileta mifano kama hiyo tunafeli.
Kweli bwana. Kweli kweli. Sawa bwana.
Umfananishe Salah na Barua.
Sawa sawa. Sasa naona bajaji imetulia kwenye lami.
Imetulia kidogo.
Hapo mpongeze huyo mbunge wa eneo hilo sasa. Sasa bwana, Yanga wana mtihani kwa sababu wakivuka hatua hiyo wanakutana na timu ngumu ngumu kweli kweli ambazo nazo zinafanya vizuri kimataifa. Unadhani maeneo yapi ya muhimu kocha Miguel Gamondi anapaswa kurekebisha haraka iwezekanavyo ili kuiona Yanga wana maintain status yao ya kwenda robo, kwenda nusu na kutafuta hata fainali yenyewe?
Ndio maeneo kwa Yanga kwa kweli, kwa timu yao kwa sasa ya nyuma kuko vizuri, mstari wa nyuma wote mpaka namba 6 bado wako vizuri. Yanga wanachohitajika pale mbele, pamoja wanajiona wako bora, mtu yeyote anafunga, lakini kwa mechi mbili tulizoziona wamecheza na Kagera, wamecheza na wale nani hawa wajuzi wa nani timu CBE.
Yes.
Kwa hiyo Yanga bado pana matatizo pale mbele, pamoja wanajiona mtu yoyote anafunga, lakini bado pana changamoto, kwa sababu wasiseme mtu yoyote anafunga, lakini kuna mtu anahitajika, huyo ni kazi yake kufunga tu. Yanga mtu wa namna hiyo kama alivyokuwa Mayele hawana, wanategemea kwamba yoyote atafunga, lakini yoyote atafunga bado ukamilifu bado wa sawasawa, umeelewa?
Hawana. Lakini wana Dube, wana Baleke, wana Dube, wana Baleke pale.
Dube bado hayuko sawasawa. Dube kwenye kusho mechi, Dube anapotea, sio mtu wa kugongana. Dube anatakiwa mipira ipite kwenye njia, lakini kwenye migongano kama alivyokuwa anagongana kina Mayele, Dube kwa staili hiyo hana. Wakiwa watu wanapiga pini, Dube atembei sana sana. Kidogo anaweza kumwona mtu anayepambana, mtoto mzizo yule, kidogo namuona ana kitu kwa Yanga, na hata alivyoingia unaona kuna mambo anayabadilisha.
Ndio. Kabisa.
Lakini kwa Dube sio wa kumweka kusema wanamtegemea haswa Yanga, watafeli mbele huko wanakwenda.
Sasa Simba umewaonaje jana Simba? Bana Tom, kidogo tu Simba umewaonaje jana?
Simba kwa upande wa nyuma sasa hivi nao wanaenda vizuri, kwa sababu walikuwa wanaachia magoli mapema, kila wakishinda hata goli 4, lakini lazima kwao waachie. Kwa hiyo mechi 3-4 waliocheza mpaka za kirafiki wanaonekana ukuta sio mbaya, ila Simba pana changamoto mstari wa mbele pale, mstari wa mbele na namba 8 kwenye kutengeneza pasi za mwisho kama alivyokuwa anazitengeneza Chama.
Ndio.
Simba pana matatizo kidogo, kwa lazima waliangalie hilo.
Namba 10 sio?
Mbele Simba pako sawa. Simba pako sawa hivyo mbele pale na namba 8
Kwa maana kuanzia eneo lile la namba 10 kwa Jean Charles Ahoua sio ndo kuna shida.
bado hapajakaa vizuri, sijui labda ugeni, lakini kwa mimi nasema bado hapajakaa sawa, labda kwa sababu ndo kwanza mechi moja aliocheza.
Na vipi kwa upande wa hawa mawinga wao Joshua Mutale, Edwin Balua, hawa jamaa kuna chochote ambacho anaofa?
Ofa wanayo, lakini naona kidogo wanapapala mno kulazimisha. Kuna mipira mingine sio kila mpira kama Mutale, inabidi ya mchezaji ni mzuri, lakini sio kila sehemu unataka kukimbia na mpira uwapige chenga watu watatu. Kila mpira unataka kutembea nao watu. Sasa hivi nafasi hizo hakuna. Kuna sehemu umebaki 1 against 1 unaweza kutembea na mpira, Lakini sio kila mpira unataka kukimbia upige chenga watatu watatu wanne. Anatakiwa Mutale ajaribu kuziachia, acheze 1-2, piga pasi uwekewe kwenye njia, utembee, uipige pasi, watu wafunge. Kwa hiyo Mutale pamoja na Barua wana matatizo hayo ya kung'ang'ania mpira. Mwalimu anapaswa kidogo, hebu ajaribu kuwaelekeza, wajaribu kuachiachia mipira sehemu anapoingia ndani ya 18. Hii ndio matatizo yao niliona, lakini kwa vitu vingine wako wana ubora.
Kabisa. Na timu unaona imetengamaa sasa kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu ndo kwanza wameanza na Al AHLY Tripoli pamoja na changamoto zote na umesema sasa hivi wameimarika, hawaruhusu magoli kama ambavyo ilikuwa huko nyuma.
Kwa nyuma nimesema mstari wa nyuma sio mbaya sana, umeimilika, ila bado mihimili ya kuanzia namba 8 kwenda juu bado hapajakaa vizuri hivyo. Kwa kucheza kwa mechi za kimataifa unakutana na kusho mechi za Waarabu zilivyokuwa ngumu, itakuwa ngumu kwa sababu tukileta masiara hata mechi ya jana kama tutailetea masiara pamoja tumecheza away, Simba ya nyuma ilikuwa pamoja na away tunapata matokeo na nafasi unaziona, lakini kwa mechi ya jana Simba amejaribu kustruggle, hata nafasi zile kidogo zilikuwa ngumu kuzipata. Kama tumekosa nafasi kwa timu ile ya jana ya Walibia, tunakwenda na kusho mechi za Waarabu labda wakina Raja, tunaweza kupata tena nafasi. Kwa hiyo naona hapo pana shida, hata mechi hiyo tusiiwekee 90% kwamba tunapita moja kwa moja, kwa sababu sio wabaya wa hivyo wale wa jana.
Itakuwa ngumu sana. Lakini la mwisho
Kwa hiyo Simba inabidi waongeze juhudi.
sawa, ili nikuache bwana endelee, wamekosa hela ya mama jana.
Wamekosa, ni kwa kweli haiwezekani. Simba ilikuwa hawawezi kukosa hela ya mama hata milioni 5. Jana wamekosa, lakini nategemea mechi ya pili wanaweza kupata hata milioni 10.
Lakini Yanga nyewe walau wamechukua milioni 5 bwana.
Yanga wamechukua timu, si wamecheza timu ya shule wanasema. Wadau wanasema timu ya chuo.
Bana, asante sana.